Chama pamoja na masikitiko yaliyopo, lakini tumetoa maelekezo kwa serikali. Moja, tumpongeze sana kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuwasimamisha kazi wale wote wanaotuhumiwa kuhusika na tukio hili, lakini pia kuunda tume ya uchunguzi. Kwa hiyo tunachoielekeza serikali, ile tume kwanza itende haki, kwa maana kila mmoja apewe kile alichokifanya. Wale wenye makosa wachukuliwe hatua kali za kisheria, za kinidhamu kwa kadiri ya miongozo na kamati zao za afya. Lakini jambo la pili, kwa wilaya alielekeza pia serikali ya jiji kuendelea kumhudumia huyu mtoto ambaye amebakia. Kwa hiyo sisi kama chama tunaendelea kuisisitiza serikali mtoto huyu apate huduma kwa kadiri inavyohitajika. Na nisikitike tumefika hapa ino wenzetu wa jiji hawajatoa huduma. Kwa hiyo kama chama naomba nimwelekeze mkuu wa wilaya kesho Jumanne nipate ripoti ya huduma ambazo zinaendelea kutolewa kwa huyu mtoto. Huyu mtoto bado anahitaji maziwa, anahitaji pampers, lakini anahitaji huduma zingine, sabuni na vitu vingine. Kwa hiyo tuielekeze halmashauri kupitia mkuu wa wilaya iendelee kumhudumia huyu mtoto. Lakini la mwisho, tumekuwa tukiunda tume, tunawaeleza wananchi kwamba wawe na subira, tumeunda tume kwa ajili ya kuchunguza jambo hili. Matokeo ya ile tume huwa hayarudishwi kwa wananchi. Kwa hiyo nielekeze pia serikali, matokeo yote ya hii tume, nani amehusika, nani hajahusika na hatua gani zimechukuliwa, ni lazima ziwekwe wazi kwa wananchi.
Kiwa ile damu akapiga kelele asema kichwa kinaniuma. Akaja nesi ambaye walikuwa ni wawili, mbaba na msichana. Yule msichana akaenda akastopisha ile damu. Alivyostopisha damu ile, yule baba baada ya hapo alivyotulia, nikamuuliza kwamba ndugu yangu vipi kile kichwa, akasema afadhali. Yule baba ndio ile damu akaiweka ikawa inaenda tone moja moja kama kawaida. Lakini sisi wauguzi na daktari anapokuambia kitu unalizika nacho, kwa sababu wenyewe si ni wamesoma.
Shukuru sana kwa ujio wa chama kuja kunitembelea hapa na kunipa pole. Kwa kweli nimefarijika, ila tu naishukuru sana serikali ya uongozi wa Rais pamoja na waziri wetu Ummy Mwalimu kufanya jitihada katika hili swala na kuweza kulishughulikia kwa kikamilifu. Kwa kweli nimefarijika, ila tunaomba kwa watu hao waliofanya uzembe wachukuliwe hatua kali, kwa sababu bila hivyo kutatokea uzembe mwingine tena, watu watazidi kupoteza maisha kwa uzembe wa baadhi ya watu.